Kukushukuru wewe Mungu Baba ambaye umetufunua kuwa walikuwa umeturithi wewe asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa yule nyoka aliyekuwa amekaa mahali ulipotakiwa ukae wewe ndani ya moyo wa kila moja hayupo tena. Ni wewe sasa unayetakiwa ukae mahali ambapo ulitakiwa ukae ndani yangu. Nalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako. Ninakushukuru kwa kuwa shukurani tayari imeanza kufanya operation ndani ya ibada, ndani ya taifa, mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji. Asubuhi ya leo sisi uzao wako Mungu Baba tunainua shukurani kukushukuru wewe, tunazipeleka mahali ambapo kerubi hakukushukuru. Shukurani hizi zikae pale milele na milele. Shukurani hizi tunazipeleka mahali ambapo Adamu wa kwanza hakukushukuru wewe. Shukurani hizi zikae mahali pale milele na milele. Mahali ambapo Nuhu hakukushukuru wewe. Shukurani hizi na ibada hii ikae mahali pale milele na milele. Mahali pale ambapo Ibrahimu hakukushukuru, shukurani hizi zikae mahali pale milele na milele. Mahali pale ambapo Musa hakukushukuru wewe, shukurani hizi za sisi uzao wako zikae mahali pale milele na milele. Mahali pale ambapo Eliya Tishbi hakukushukuru wewe, shukurani hizi zikae mahali pale milele na milele. Mahali ambapo Yesu, Petro, Paulo, Tito, Timotheo hawakupa shukurani, shukurani hizi zikae mahali pale. Mahali ambapo sisi wenyewe hatukuwahi kukushukuru, leo tumebadilika, tunakushukuru tukiwa uzao wako. Shukurani hizi zisikike mbele yako zikiwa ni harufu ya manukato milele na milele, kwa damu yako neno kuijapo. Sema leo pata kiti tena, tunaendelea. Maana leo mpaka tujue maana ya shukrani, mpaka tubadilike kabisa leo. Yaani leo hata kama hujawahi kujua maana ya shukrani utajua tu. Haya, kwa nini sasa sisi tunashukuru? Kwa nini? Andika tu, andika. Kwa nini sisi hapa leo uzao wa Mungu tunashukuru? Sawa? Jambo la kwanza naomba uandike. Tuliokuwa tunaonekana watumwa, Sasa wale ambao walikuwa wanatutumikisha sasa watatutumikia. Ndio maana tunamwambia Mungu asante. Isaya 61 mstari wa 6 mpaka wa 7. Isaya 61 mstari wa 5 mpaka wa 7, neno linasema, na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu, bali ninyi mtakuwa makuhani wa Bwana. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, badala ya fedheha watafurahia sehemu ile. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kuanzia leo hili neno limetimia kwamba furaha yetu itakuwa ya nini? Ya milele. Na tutaitwa wahudumu wa Mungu wetu milele na milele. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo linatakiwa lisababishe sisi kumshukuru Mungu, kwa sababu tulionekana ni watumwa, sasa si watumwa tena. Na wale ambao walitutumikisha, basi kama walivyokuwa wanakwenda kulima kule Mashariki ya Kati, watakuja kulima hapa. Jambo la pili, tulioonekana maskini sasa tumetajirika kwa neno. Tulioonekana Maskini. Tumetajirika kwa neno. Hii ni sababu ya pili inayosababisha tumwambie Mungu asante. Isaya 60, Isaya 60 ule mstari wa 11 na 14. Mstari wa 11 na 14, neno lasema, malango yako nayo yawe wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanon utakujia wewe, Beroshi na mtirafi na mtayashuri pamoja, ili kupamba mahali pangu patakatifu. Nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Shika neno. Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa kanisa. Hii ni sababu nyingine inayosababisha tumwambie Mungu asante. Imeingia vizuri vizuri hiyo. Jambo la pili, la tatu linalosababisha tushukuru, kuanzia sasa hivi ufurahie kuzaliwa Mwafrika. Sawa? Ila mwanzoni ulikuwa unaona kama ulilaaniwa kuzaliwa nani? Mwafrika. Ila kwa sasa ufurahi tu. Kwa sababu gani? Soma Isaya 54. Isaya 54 kuanzia 6 mpaka 19, 13. Maana Mungu katokea Afrika. Yaani kateremkia wapi? Afrika. Kwa hiyo usione tena umelaaniwa wewe. Usione tena unatoka bara la giza. Ndio maana leo tunasema asante. Isaya 54 naanzia mstari wa 6 mpaka 13. Neno linasema hivi: maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana anapotupwa, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nimekukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo nalikuficha uso wangu dakika moja tu, wala hazikuwa nyingi. Lakini kwa fadhili za milele nimekurehemu, asema Bwana mkombozi wako. Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu, maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena, kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira tena wala kukukemea. 6, anasema 10, maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa kwako. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, uliye kwa hutulizwi, tazama, naweka mawe yako kwa rangi nzuri. Nitaweka sasa Mahali patamu patamu, ila ilikuwa ili wote waseme hili ndio kanisa, hili ndio kanisa. Kwa kuwa Mungu ametufikisha mahali ambapo sasa wanasema hili ndio kanisa, lazima tumwambie Mungu asante. Kumbe ilikuwa haki yetu